Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HBABA pamoja na Diamond Platnumz.
Yep. Sawa.
Sallam SK pia namuona kwa mbali. Haya bwana.
Tali sana, ashahama sasa hivi.
Hapa alikuwa wapi hapa?
USA hapo.
South Africa. Naona USA, United States of America.
USA. Alipoonekana ule Muhindi sio na shoot, si ni Muhindi Hindi yule si nani?
Okay. Okay.
Walikuwa Marekani.
Marekani.
Sawa?
Sawa kabisa. Sasa bwana, kuna video hapa ambayo huyu HBABA kaweza kuiposti ikimuonesha Diamond anacheza cheza na nini, yuko anacheza ile ngoma yake ya.
Sawa? Gidi gidi gidi.
Haya bwana.
Gidi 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 geng geng geng. Gidi gida geng geng geng.
Sasa jamani, hebu tuangalie hapo hiyo video ambayo HBABA kaweza kuposti. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, HBABA kaja tu akasema huyu jamaa jamani kashindikana.
Mondi. Kwamba huyu jamaa kashindikana kwa sasa hivi. Hakuna mwingine kama yeye kulingana na maelezo ya HBABA. Na unaambiwa kwamba Wasafi wenyewe furaha yao ni kuona machawa wote wapo upande wao. Yaani wenyewe wanafurahia kumuona HBABA yupo kwao, wanafurahi kuona hata Mwijaku na sisi tunasema kwamba ni mwanafamilia wa Wasafi. Kwa yaani wenyewe wanachofurahia ni kuona hawa watu wote sasa hivi wameshachukuliwa na Mondi na hawana ujanja tena. Ishakuwa familia kama familia sasa hivi. Kwa hiyo ndio furaha kubwa.
Anasema huyu jamaa kashindikana. Atamfanyaje? Atamfanyaje? Atamfanyaje kushuka kwake? Ashuke au ushuke wewe, sio yeye. Anayejua anajua tu. Allah kampa, ataendelea kumpa. Wapo watu wangepata nafasi hii tungepata tabu sana.
Okay.
Huna baya Diamond Platnumz, sikupingi, ninyoshe mpaka niombe po.
Kwamba hauna baya.
Mimi sijamuelewa hapa hivi. Anasema huyu jamaa kashindikana, atamfanyaje kushuka?
Hata atafanyaje? Hata mfanyeje?
Labda alikuwa anamaanisha kwamba huyu jamaa kashindikana, hatamfanyeje?
Mfanyeje?
Hatamfanyeje kushuka kwake? Ushuke wewe, sio yeye.
Kwa maana yake mwamba ni hatari sana.
Anasema Sallam SK, ninyoshe, wanyoshe mpaka maji waite manji.
Okay.
Anasema timu mziki mzuri gidi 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 gingi. Anasema kwamba H Dangote star, kwamba H Dangote tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2022 dukuduku nalitoa. Sasa huyu jamaa anasema ni haeleweki. Mara sasa hivi si unamuona kama sasa hivi anashabikia Diamond Diamond, alafu mwisho siku tena anakuja tena anarudi tena kwa Harmonize.
Kwa Harmonize. Yani hapo anawapoteza watu yani. Ndo fresh yani, maana yake haonekani kwa sehemu yoyote. Unaona naye pia katembea na upepo ambao timu Wasafi yote imeweza kutembea na kuweka kwenye DP wameweka kalama ka njano kale ambao Diamond kaweza kupost. Naye pia yeah, familia nzima Wasafi yani unaona sasa hivi ni mwendo hivyo yani.
Anaweka weka. Kwa hiyo yeye ni familia.
Yeah, mwana familia.
Alafu naona ameweka tu sasa hivi hapa.
Nani HBABA? Mwendo kama kawaida. Ni mwendo mdundo.
Ameweka sasa hivi hapa kipindi tunaongea yani.
Mwendo mdundo. Wako moto, wako spidi. Wasafi wakiamua bana kuchafua Insta bana dakika 0 tunachafuka. Hatari sana. Kwa kwambia wanyoshe. Lakini ulisema kwamba anamuita kwamba Diamond una baya wakati ulisema kwamba alikuibia wimbo. Umeshasahau au tukumbuze kesi yako. Ulikuwa alikuibia wimbo nataka kulewa. Mtu aliniibia wimbo. Alafu leo unasema hana baya. Haya bana, kumbe inaonekana kwa unatuzuga tu, ni tafuta pa kupumzikia.
Nenda.
Diamond ana vitu vingi afu aga anapotezea kama vile vipo yani. Unajua kipindi kile Harmonize amefungua airport, unajua kwamba Diamond atajibu chochote, lakini alikaa kimya. Wakina Chibabu shagaongea mambo mengi sana lakini yupo kimya. Kina Mwijaku shagaongea mambo mengi sana lakini yupo kimya. Yani au aga namaliza nao kwenye simu. Ulikuwa unasemaje? Nimekusikia unaongea. Kwa sababu mshikaji ni mbona kama wanamuongea wanamwataka lakini kimya tu yani iko cool yani maisha yanaendelea tu yani.
Sasa mshikaji yuko simple sana. Yaani katika watu ambao wanavumilia kuongewa vibaya lakini bado tu wanaendelea kustand, yaani unatulia tu, yani hata huonyeshi kitu chochote, hata reaction yoyote, basi Mondi yuko vizuri sana. Kwa sababu kuna wengine wanaongewa mpaka wanaweza kujibu kwenye comment, wanazunguka kwenye page za udaku. Lakini mambo yuko kimya sana.
Umeanza kwamba tangu huyu jamaa aeuke tarehe 8 Februari akaposti show ya Mondi Grammy, nilisema sitamfollow mpaka aeleze hiyo tarehe 4. Akisema vikaniingia akilini ndo nitamfollow rasmi.
Lakini unatembea kwenye page yake. Yaani kila siku unataka kwenda kuangalia akasema nini au kaposti nini. Haya sasa bado unamuelewa sana, ndio maana unakuja kwenye page yake.
Huyu mwingine anasema kwamba nangonjea hata mimi aongee ili niweze kumwanifollow. Kwa sababu kwamba yani sijawahi kumfollow na nalichukiaga tu, na alivyo waposti Konde Gang upya ndo nikacheka nikasema kumbe ulikuwa mtego, ila mambo bado yako kumbe pale pale.
Zitimu zikuja ziwaue. Yaani maana yake hapa ni shabiki wa Harmonize.
Hajawahi kumfollow.
Alipo
Nalichunguliaga tu na alivyoposti Konde Gang upya nikacheka nikasema kumbe ulikuwa ni mtego, ila kumbe mambo.
akafurahia. Ilikuwa ni mtego. Bado mambo ni moto. Mambo ni fire. Kwa kila kukicha HBABA anakuja, Mondi wewe ni kichwa Tanzania nzima, hakuna mtu mwingine. So, jamaa vipi huyu tena? Ni hatari.
Mwingine sasa kwamba hiyo mwanangu wewe unachoangaliaga tu, mimi nikishasema dukuduku na mwanifollow. Kwa hiyo mwanangu wewe unamchunguliaga tu, okay. Sasa kwa hiyo mwanangu wewe unamchunguliaga tu, mimi akishasema dukuduku lake na mwanifollow pale pale.
Kwa maana yake anasubiri tukio lifike tarehe 5 ya mwezi, tarehe 4 siku ya kesho. Akishaongea akaongea, akishajua kwamba okay, umeongea point, umeongea upumba, umeongea vitu ambavyo vieleweki, anafanya maamuzi.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba yani Putini anaua kizazi kisicho na hatia, anashindwa kuangalia vichaa wetu huku 254 255.
Haya bana.
Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba anavyotolewa lazima umpende chanobkwa, yani na hamwibwisho mwisho wa siku mtakuja kwa tabibu Abubakari.
Hadi mwisho wa siku mnakuja kwa tabibu Abubakari. Hadi mwisho wa siku mtakuja.
Hapa hivi sasa alivyoanza, anavyotolewa lazima okay, hapa hivi anavyotolewa lazima umpange Chanobukwa. Kwa sababu kwamba hii dunia bwana, usipokuwa na mnafiki, usipokuwa mnafiki utalala njaa. Utalala njaa. Utalala njaa. Wadogo zangu, njaa haiwezi kabisa kuangalia kazi hiyo. Kwamba wadogo zangu, njaa haiwawezi kabisa, angalia kazi hiyo. Kwani dukuduku linakutesa, umelipa tarehe maalum litoke kama jini mahaba.
Dukuduku lako.
Sasa kwamba shida inakuja, huyo Diamond mwenyewe kashindwa kumshusha Harmonize. Sasa wewe chawa mmoja tu utamsumbua nini sasa?
Okay. Kwa unajua lengo lake ni kumshusha Harmonize. Sawa.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.